Ndani ya nchi yetu nafasi zingine. Kama kawaida yetu kwenye ishene yetu hakuna ubaguzi wa rangi wala kabila, ni fasi moya tu kwenye unaweza pata information ya Swahili facile. Pambano makali sana inaendelea kati ya Bazalendo na FARDC na M23 RDF Nyangezi. Taya kama Nyangezi tangia lundi vraiment bitu binawaka moto, tuseme tangia wiki yenye inapita vita imekuwa napigania ile maeneo ya mingi sana na maeneo ya mingi sana imekuwa récupéré, lakini sasa hivi Bazalendo bamepigana sana na FARDC, bamerécupérer pia mamingini za mingi, sawa vile bamerécupérer hizi ma localité na mavillage yabo, sawa vile Bangwa, Musheni, Bwenda. Hizi malocalité zote ni malocalité zenye zimekuwa récupéré na mavillage yayo, donc quatre localités yote imekuwa récupéré na mavillage yayo. Lakini sasa hivi vita iko concentré, maana yake kwenye biko napigania sasa ni kumungine yenyewe wanaita Kahinga. Donc hapa Kahinga njo kwenye vraiment masasi mabombe zinawaka moto, biko na sukumiana pale, ni hatari. Na mtajua kama Nyangezi bientôt FARDC na Bazalendo wakati yoyote banaweza kuingia Munyangezi centre. Anytime wanaweza kuingia Munyangezi centre, utasikia kama Nyangezi centre nayo iko libérée, sababu bamelibérer mamingini za mingi, donc mingini za mingi zingine zenye hatuyakuwa na rapport, sababu bila vraiment officiel haiyatangaziwa depuis balianza kupigana. Unajua kama Nyangezi iko tu kama mu 21 km na Bukavu, donc hata kuko vitu vyenye tuko na shangala kuona gisi bazalendo wamebatembeza mwa hii mingine na kurécupérer mingine yote. Vraiment l'État yetu ingekuwa na ile bonne volonté, kama hii masignature ya bongo yenye tumeona hapa banaanza kusigner masignature kama ya intégration kama ya vitu gani huku madoa haingekuwa. Donc hii njo mchezo yenyewe hii soi-disant communauté internationale bako natuchezea bubatu mwa banatia tu bubatu mwa pale bucriminel mwa bakuwaka batu bule bucriminel, kisha wanakuwa biko nacheza bo peke mchezo. Donc bo peke njo ba arbitre banafika kwa ba criminel banabambia mfanye hivi, kisha banafika gouvernement ya Kongo banabambia mfanye hivi. Donc hapa biko nacheza mchezo huku mali iko naenda, bo bana bénéficier, sie bakongole mukuteseka na njala, mukuteseka na magumu, mukuteseka na mauaji, damu mukumwangika kila siku, na ubu bucriminel buko tu pale banabutia pale batu benyewe. Gouvernement yetu iko na uwezo wa kubapiga, ni vitu vya kufanya 2 3 jours, wiki moja na ratissage na kumaliza kila kitu, lakini banaikala pale mkuchunga communauté internationale so tuko mu cessez-le-feu, tuko mu cessez-le-feu, cessez-le-feu. Sijui kama hii cessez-le-feu ni ya nini, cessez-le-feu ni ya nini? Edaere nawaza munaona bacriminels bengine, bacriminels de guerre bengine bamefanya réunion Nairobi, bacriminels de guerre bengine na shefu wabo bamefanya réunion Nairobi. Nawaza mulishaona video za mingi ziko na circuler, peut-être ni baoneshe tena. Fata hii video uone.
Il a des prises de position assez.
Je vois que vous avez même perdu un peu ce qu'on appelle en anglais le French fluence.
On voit que vous êtes américanisé. On essaie.
Si, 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 si. Mais c'est la star de X.
Ça va? Karibu. Tumepoa.
Comment ça va? Oui, ça va, ça va.
Vous voyez les choses.
Ok. Buda. Ebwe. Nasepeli nayoki grand frère na nga azoya. Ya Teo. Ya Teo na biso. Ya Teo.
Moi, je ne suis pas concerné.
Nasepeli.
Bachi bakamata.
Si, mais bah,
Mimi nawaza mnabiona vile njo hali yenyewe vraiment. Inchi hii ingekuwa na leta kama hii miza yote haingekuwa. Ona bale ba inconscient bote après kuwina na mali ya Kongo, après kumwanga damu ya bakongomani depuis kama 31, njo bale banakutana tena bila haya, bila haya. Hivi batu binakutana tena baone gisi batapanga peut-être damu yenye shetani alibalomba ya bakongomani yenye balibambia bamwange mwaiti kama 31 haiyaenea, banakutana tena juu batengeneze mikakati mupya, baone gisi bataua sana. Na objectif sasa hivi inakuwa peut-être ni kunyang'anya Kivu. Bakishanyang'anya Kivu, njo banayoa kuinstaller sasa base ama headquarter ya crime, njo baendelee kuwa naua bien, sababu kama hawa batu bangekuwa sérieux na hii rébellion yabo, ingekuwa kabisa ni kurespecter batu na objectif ingeonekana, lakini hivi vyabo habina objectif yoyote. Biko na objectif ni ya kunyang'anya peut-être Kivu, kuinstaller headquarter ya crime ya kuwaka bakongole na kufanya tu mauaji tu sagisi tuko naona, paske hatuna faida yoyote ndani ya hii Kongo kupitia haba batu haba inconscient benye tunaona hapa. Ni vitu vya huruma sana kuona vipapa bizima binashindwa kuwa hata na haya, binashindwa hata kuwa na huruma ya bakongomani benye bamekufa bapata, lakini vyo vile matumbu yulu ase tunaenda kukutana na shefu wetu criminel au carré après kuua batu 31, lao bako nakuya tena matumbu yulu asema kama banaanza panga tena juu ya nini sijue. Donc objectif sina hata lazima ya kujua objectif ya hivi vyavo. Kongole mwenyeko na akili, misi yu kama Kongole mwenyeko na akili anaweza enda kwa hivi. Na munaona ba journaliste yabo ba inconscient bakina Pero Luwara na bengine bengine benyewe biko na buchu ya pesa, sababu kukutana hivi ni pesa njo biko na dépenser. Ba criminel banatia pesa yabo, banaita bile bien inconscient biende pale babihonge pesa juu bifanye mpango wa kupatia ba étranger ya Rwanda inchi. Njo renyewe inafanyika hapa. Basi kuko nini ingine yenye ya maana yenye itatoka kwa haba bauaji? Hakuna. Ndugu yangu, ile njo hali. C'est pourquoi tunakuwa tuko na bambia bakongole kila siku, mufungue mecho, mufungue mecho, muache kutoka munaenda kujiunga na batu benyewe. Donc unaenda kusaidia mutu mwenye iko objectif yake ni kukunyang'anya nchi yako, wewe unaenda kumsaidia, uko natafuta nini? Unaenda kumsaidia juu ya tupesa tudogo twenye anakupatia wewe, unaenda kumsaidia naye, wewe unajiunga naye kumupermettre wakati batafika kule pouvoir yabo, wakati batakamata ile nchi yako, partie ya nchi yako, nyie bote batabamaliza bote, bichuchu batabatawara, batabapiga moya moya mpaka mutamalizika mo bote, na vile vimatumbu batabaua na masumu, batabaua kwa njia yote na mutamalizika. Ni huruma sana kuona bibatu. Ndio mimi nasemaka hapa Kongo hakuna faida ya bale ba soi-disant intellectuel. Mi mara kumi niishi na batu benye abakusoma, bapapa benye abakusoma, njo benye biko na hekima na njo benye banasaidia, paske hii économie yenye batu biko najivunia hapa, économie minière, économie, hakuna hata papa mwa watumbu mwenye anaenda kutumika kuma carrière minière, hakuna. Ni batu benye abakusoma njo biko nafanya hii kazi, banalipa mataxes za mingi, bana baibaiba, njo zile franga ziko naenda kuingia mukese ya leta, na ile pesa bo banaenda na idépenser kwenda nafanya nayo busharati, kwenda na kunywa nayo mapombe, kwenda nafanya nayo matapage, kwenda kuiba, kuuza manyumba Bulaya, na sie benye nayo tunabakia hapa mkuteseka, mkulia, mkuhangaika. Leo batu banaela muma kaya ba réfugiés partout mudunia, jua nini? Magumu inapita inchi tuku tuna ba inconscient. Inchi mingi ziko maskini hapa mu Afrique, lakini inchi iko na ordre, lakini hii inchi yetu haina ordre. Njo unaona kila mwizi mwe batamutia bakampatia tu kaposte, vitu kya kwanza anaanza kukalikile kwa aibe ibe tu, jua nayo habata mfunga, habata mfanya kitu. Ni huruma sana. Basi ndugu yangu, victoire inaendelea kubazalendo na FARDC, na kama unaangalia wiki yote nye napita na hizi 2 jours kuanzia lundi, dimanche, lundi mpaka sasa, vraiment victoire ziko za mingi, hata kote huko Machivanga bazalendo wameingia, wamefukuza M23 Chombo, Chivanga, route yenye naenda Miti, donc Miti Kavumu, na kama Miti na Kavumu ama hapa Chivanga kwenye na Kavumu sio kilomètres ya mingi, ni fasi tu kwenye mtu anaweza kutembea saa vile 1 heure 2 heures na anafika hata na migulu. Donc ni hata entrée triomphale ya bazalendo mu cité ya Chivanga. Donc Chivanga ilikuwa ni fête ku population, sababu moto ilikuwa ya mingi wakati ba M23 RDF balikimbia. Vraiment population imekaribisha bazalendo kwa mbwembwe na sherehe kubwa.
Unajua kama tangia wiki yenyewe napita mpaka hii wiki vita inaendelea, mapambano ni makali na M23 inaendelea kupoteza. Donc malgré marenforts yenye natoka Rwanda, marenforts ya basoda benye biko na forme huku Rumangabo, Shanzu, kama nafasi ingine gani, bitu mpaka sasa hivi habiyakamata, manake habiende mzuri. Mnakumbuka kama tangia wiki yenyewe ilipita na hii wiki yote, donc iko ma victoire na ma victoire ya FARDC na bazalendo.
La cité stratégique de Chivanga récupérée. La cité stratégique de Chivanga récupérée. Goma est en danger. Goma est en danger. Avec la cité de Chivanga, on peut encercler Goma et Bukavu en même temps. Avec la cité de Chivanga. Information tuko nayo ni montée en puissance ya Bazalendo. Bazalendo bana monter sana en puissance. Sasa hakuna jeshi lenye linaweza waziwia pale mwa ile region, hakuna jeshi hata moja yenye inaweza waziwia. Ni ordre njo inakawia kutoka Kinshasa kusema bacentre, balipima tu kuangalia, balatuma huo butoto budogo budogo bwende bupime Chivanga, ai kukamata hata muda mrefu Chivanga inatombe. Huyu mwenye anachunga chunga anafunga ordre ya bazalendo basipigane, vraiment njo iko nachelewesha vitu. Donc selon kipimo chenyewe kinaonekana, inaonekana dans une semaine bazalendo wanaweza wakamaliza opération yote, hakuna vita. Tunaambiaka batu, watu hawataki kusikia. Dans une semaine bazalendo bako na uwezo wa kumaliza vita. Angalia kama Uvira bayapiganaka bako tu pale Luvungi, Katogota iko pale na Kamanyola. Sasa batu benye abayui, oh, banashindwa Katogota, banashindwa Kamanyola. Eske balisha attaquer Kamanyola na Katogota bakashindwa? Juu kwenye batu bakwaki naelewa. Ona Kachivanga kufanya hata 2 minutes balisha kamata Chivanga. Unasikia? Mwingine nyeko karibu ya aéroport. Kisha wengine watadanganya watu, oh M23, oh nini? Ah, mwache hiyo mambo ndugu yangu. Mwache hiyo mambo. Mwache hiyo mambo. Le Congo est à nous. Le Rwanda est pour les Rwandais. Njo information tuko nayo hii.
Nawaza ile ni message, donc iko message très fort ku bale ba, kama ba M23 na ba Rwanda benye biko nasema kama population ina bapenda bo biko pale kama kufa nini, kama kuokoa population, kama kufa nini, population yenye muko naua busiku na mchana, se population ina bapenda nyie. Mais hii ni message très fort yenye bana batumia. One gisi banakaribisha bazalendo, mtuoneshe video yenye un jour mulishaona banakaribisha hawa ba nani ba Rwanda hivi, mtuoneshe video moya yenye bateza banakaribisha aba Rwanda hivi. Donc kama batu biko na bapigia mikono, mujue tu ni kama batu banaogopa bunduki yenye muko nayo. Bila bunduki hakuna hata fasi kwenye munaweza simama. Donc ni mshangao mkubwa sana kuona armée yenye ilisema itapika partie mzima ya Afrika iko napigwa na bacivils mpaka pale nye hamuone kama Mungu alisha balaani na dunia ilisha bafulamia. Unajua kama Mungu akikulaani na dunia ikakufulamia, maisha yako itakuwa na laana mutupu, kwenye utaenda kote batakuwa biko na kuona banakimbia, batakuwa biko na kuona banakimbia, sababu kenye biko naona kuweye ni kitu kenye wewe peke haujisantire vile. Unaya tabia ya bauaji, batu banakwasa bapole bapole sana, banajifanyaka bapole bapole, lakini ile bupole inakuwa ni ya kuvuta batu, inakuwa ni ya ku attirer mutu. Jua nini? Huu mtu amfuata sio mtu ni mpole, sasa tambeba kwa fasi kama hivi anaenda kumuua, sababu ni batu wenye biko na mapacte ya kumwanga damu. Vile njo unaona njo hali yenye iko. Unaona population ilikaribisha bazalendo sawa bafalme, manake ilikuwa ni fête moya yenye sijui ni kuambia aye. Lakini pia vita inaendelea mu territoire ya Rutshuru, mu chefferie de Bwito kule, vraiment mapambano iko makubwa sana na bazalendo banaendelea kusonga mbele.
Wazalendo ya CMC FDP vraiment banasonga mbele, benye banajiita batigre, donc bale batigre banasonga mbele, abapende muza M23 na kiona kya mutemakuni kule mu chefferie de Bwito, vraiment ni hatari. Basi ndugu yangu, kitu nitakuomba kama ni mara yako ya kwanza kufata video zetu, kitu nitakuomba jiabonner, subscribe, like, comment, nijua hapo unanifuatilia, share hii video itakusaidia mtu. Usisahau kunifollow pale Instagram, andika tu New Congo hapo pale tuko na seria information yenyewe tutaanzisha yenyewe itakusaidia. Unajua kila siku nimekuwa napana shauri kuwa nafata information kubatu benyewe, unajua kama hii information iko vérifiée, wakati yenyewe utatafuta ukweli utapata ule ukweli, kuliko kuwa naenda nafata ma information yenyewe banakwambia Uvira ilianguka jana. Sasa unaita kule mtu Uvira, Uvira yake hakuna kitu. Donc vile tu njo biko na bavuruga bichwa, biko na bavuruga bichwa vile. Unaona? Salimia bandugu bote mu 26 province yote hapa kwetu Congo, batu bote benye tumejiabonner, benye tumekuwa na partager information, vraiment tunabasalimia sana, vraiment Mungu awabariki kujiabonner kwa hii chaîne yetu. Kuomba vraiment kama hauyajiabonner basi usichunge, jiabonner direct, kata kata video, partager, tia hata ma TikTok, vraiment ifikie bengine benye habana ule uwezo wa kwenda YouTube kufata Congo Info 75 TV. Salimia pia bandugu benye biko Europe, Amerike, bila kusahabu ndugu yetu Jean Sendwe Kapepula, tunakusalimia pale Etats-Unis d'Amerique, sijui kama ni Europe njoo nakoaka. Namsalimia pia Kapepula, donc Patro Kapepula Mbujimai pale Etats-Unis d'Amerique, vraiment na bengine bote bandugu benye mnatufata pale Amerike, tunawapenda sana vraiment, tuendelee kujiabonner kama uyajiabonner ujiabonner. Tunasalimia bandugu bote benye biko Europe, vraiment tunabasalimia, Mungu awabariki sana. Tuendelee kujiabonner, usione video bila kujiabonner. Tujiabonner tuwe ba mingi ili tuendelee kupartager information ya kweli kwa lugha ya Swahili facile, kwa tu fasi moya tu, hakuna fasi kwingine kwenye utapata info ya Swahili facile, Swahili ya Kongo.
Tunapanda kwenye mlima ya mabaya. Tumewasili kwenye maeneo, hatuna woga na mashaka, hatubabaiki, hatuna hofu. Nimesikia Professor Stanislas Ruguduka alikuwa akizungumza pale Kamanyola akisema ya kwamba sisi wazalendo sijui nini sijui nini, akisema ya kwamba wana nguvu, alafu ye mwenyewe akakuja kusema ya kwamba wameshapatia wazalendo pesa. Kama mngelikuwa na nguvu hamungepana pesa, na tuseme ya kwamba hakuna pesa zenye mshapatia wazalendo. Wazalendo hawezi kula pesa zenu nyinyi wa M23, waangamizi wa nchi, waangamizi wa raia. Wazalendo tuko imara, wazalendo tuko ngangari, hatuna hofu, hatuna mashaka. Kwa hiyo mambo ya kusema ya kwamba eti wazalendo wamewapa pesa, ile ni langage politique ambayo alitaka kutumikisha pale, lakini tuwaambie ya kwamba wako na charge kubwa, maana vijana wote sasa hivi kila kitu kiko imara, tuna silaha, tuna kila kitu ambacho huwa kinapigana vita. Kwa hiyo hatubabaiki, hatuna hofu. Tunawashukuru wandugu wapendwa, tunashukuru wote, na tuambie wazalendo mzidi kuwa imara na muimarike sana, msibabaike. Hapana, huyu M23 ni bure, anaanza mamitingi manini. Sisi hatuogopi mitingi, hapana. Sisi sio kama wale wengine, sisi ni vijana ambao walijiamini na vijana ambao walisema kwamba hatutakubali nchi yetu ipelekwe na Wanyarwanda. Bado tuna nguvu za kuwa vijana na bado tuna nguvu za kupambana, tutapambana hadi mwisho. Tunawashukuru, asante.
Mara kaita kila ino kiu lakini watu tamu bakongoma togesha adui.
Sasa papa sukari ya wadada. Sema bwana.
Na wale ni bazalendo, donc bazalendo wako nasonga mbele kwenda kupikana na adui, na munasikia réponse ya bazalendo, réponse ya huyu M23. Huyu masikini M23 mwenye alikuwa anasema sema oh, anaitisha Bayakotumba, anaitisha hao Baswahili, oh nini na nini, sie tuko napigana, sie Baswahili njo wenyewe tuko kama na vitu gani, tunakufa kama nini. Donc ule conscient mwenyewe alikuwa anaitisha banani bazalendo bende baungane nabo ba M23 mkutumikia Rwanda. Donc mzalendo aache kutumikia nchi yake ya Kongo, aache kudéfendre nchi yake ya Kongo, ende kuanza kudéfendre, ende kuanza kutumikia nchi ingine ya Rwanda, tena nchi yenye iko na uwa batu busiku na mchana. Donc mzalendo anaacha kufanya kazi yake ya kugomboa mingine, ya kugomboa nchi yake ya Kongo, anaenda kujiunga na Rwanda, anaanza sasa kupigana juu ya kukata partie ya Kongo kupatia Rwanda. Vraiment huyu bwana vraiment kichwa yake haiko bien. Acha tumfuate tena musikie vyenye alisema.
Napigana anapenda Waswahili bauane contre bao juu Waswahili wapunguke Mkongo. Na ni occasion niambie bandugu yetu wazalendo, biko shinda nangaika hapa mu plaine na mabarrières fasi yote. Munaona kama AFC M23 kutokea Bukavu mpaka hapa Kamanyola hakuna hata barrière hii moya.
Ndio.
Balisema bongo wase walijenga barabara Ngoma, haiko vile?
Ndio.
Oh, kila siku mapublicité tushaka jenga Ngoma, tushajenga, si tunatoka Ngoma, Ngoma iko tu kisi na kuwaka. Hakuna hata kitu mwa bashaka fanya. Bongo mtupu tu. Est-ce que tuendelea na ile bongo vile? Est-ce que tuendelea na ile bongo? Alors, na ndio maana sisi tutaanza kuleta maendeleo ya sisi wenyewe. Mimi nitaka kuambia ndugu zangu, iwe petit frère Makanaki, iwe bakamama, iwe Bayakutumba, munajua kama Tshilombo aliua bagénéraux Babembe, hakumuua Sekatenda, hakumuua Aochi, sasa hakufunga dunia. Sasa mimi wewe Yakutumba nawaza wewe uko mzalendo kushinda Sekatenda? Alors na wazalendo mweye mlikula franga za M23, mnakuwa mnasema bongo aseme mtapiganisha M23. Mshakona banatake kamshakona banatake balikamataka franga, balikamataka franga, kisha banakuwa nashinda ma réseaux sociaux. Unasikia? Na njo ile ndio maana mshakaona mtu si kila siku wanasemaga watakia Kamanyola, haiko vile? Kamshakaona wanavuka Katogota, bashaka kula franga, na mwenye anaona kama kulaka ile franga leo apige risasi ya kwanza, haiko vile? Na mimi nawaambia hivi ndugu zangu, Makanaki, Kamama, Yakutumba, Ngoma Nzito, mwe bote munisikia, mutoke mbio sana. Mkisikia risasi ya kwanza nalia, mupite, mnaondoka. Sipendi ndugu zangu mkufe. Makanaki, nataka nikuone huko mzima. Kamama, nataka nikuone huko mzima. Mwache kupigania Tshilombo, mwache kumpigania Tshilombo, ni mwongo, hakuna kitu atawafanyia. Mnaona Kabila mwenye alimpatia pouvoir anamfanya nini? Si anamcondamner à mort. Mtu mwalimpatia président anamcondamner à mort. Vital Kamerhe mwalimpatia président akaenda naye mpaka Walungu, anamfanya nini? Si anamfukuza kwa assemblée. Alors, sasa mtu mwenye anafukuza mwalimpatia président, wewe mwalimpatia tu sauti mwili atakukumbuka hata? Alors na ndio maana tuyue kama histoire ya Tshilombo tutaiconjuguer au passé. Mnanisikia? Tutaiconjuguer au
Kweli ukaka vraiment nayo comédie sana. Na hii yote bingine bilishashindwa njo kutoka kwa M23. Sasa binakuwa kikifika pale banakitia kule mbele, wewe wende useme na bandugu yako, kinafika pale kinacheza comédie jua ni kufurahisha Banyarwanda. Hivi Banyarwanda vichwa vinavimba, banapiga mikono, banasema vile vichuchu vitakuya vitachiunga na sie tutabitawara, tutavipiga. Lubwana lunacheza comédie, si ni comédie Yakutumba amepigana na gouvernement ya Kongo ya Kabila miaka yote, Donc hakukuwa impressionné na kitu kusema oh pesa nini, njo anatenda kujiunga na haba benyewe basoda habana na chakula, ba masikini benye habana kitu. Huruma sana batu benye banaishi biko pale juu ya kupie minerais na kuua bakongomani. Njo Yakutumba. Yakutumba hana damu mu mikono yake, hawezi kuacha kazi yake ya kutetea Kongo ende ajiunge na aba inconscients bauaji. Najua mtanitukana sana, lakini pia tutaendelea kusema, hatutanyamaza kimya. Tuko nasema juu ya Kongo, hatuseme juu ya nchi ingine. Kama we ni wa nchi ingine, maisha yenu ni kuuana kule kwenu, njo munakuya munapenda mtuangamize na huku. Vraiment mujue kama hamutamaliza wakongomani bote.
Kumekuwa na maandamano ya wananchi.